Mimi nataka useme baada ya kuhamia kwenye uwanja wa KMC Complex, matokeo yameanza vizuri mabao 4-0. Viongozi mmefurahi ama mmeona nini cha mno kwenye uwanja huu?
Tulikuwa na matokeo mabaya kwenye uwanja uliopita.
Kulikuwa na matokeo mazuri mpaka mechi ya kwanza, lakini mechi ya kwanza toka mabao 4.
Ni mchezo ulikuwa mzuri, tumepata ushindi, tunamshukuru Mungu, tunaendelea, ligi inaendelea, tutajipanga kwa mechi zinazofuata.
Nini cha tofauti leo vijana wamekionyesha kwenye mchezo huu wa leo dhidi ya Tanzania?
Tofauti ni mchezo, kwa sababu kila timu si mnakabiliana nayo iko tofauti. Kwa hiyo kimsingi kwamba timu imecheza na tunashukuru mwalimu ametumia nafasi hii kuweza ku alternate wachezaji wengi ambao sio mara nyingi wanacheza, wamepewa nafasi na wameperform vizuri. Hilo ni jambo kubwa na pongezi zaidi kwao.
Mwenyekiti, hongereni, mmechukua tuzo ya timu bora ya mwaka 2025. Kama viongozi mmejivunia namna gani mafanikio mliyopata mwaka 2025, na kama ambavyo BMT wameeleza kigezo ni kufika fainali ya kombe la shirikisho?
Ni jambo kubwa na zuri, nadhani pongezi zaidi ziende kwa mashabiki na wachezaji wetu ambao wao ndio mara zote huwa wanakuwa katika mstari wa mbele kupigania timu. Kwa hiyo tunashukuru kwamba hilo limetokea na waliofanya tathmini hiyo tunawashukuru kwa kuliona hilo kuwa ni jambo zuri kwetu. Asante.
Kwa nini haiwapi chochote baada ya kuona wengine wanaamini kwamba hamkustahili kupewa tuzo hiyo?
Kama walistahili wao wachukue wao.
Asante sana.
Kila la heri. Mangungu! Mangungu! Eh bwana. Mangungu.
Sambamba na mpinzani wenu Young Africans.
Ni kweli. Tapambana.
Katika magoli manne ambayo yamefunga siku ya leo, goli la nani umelipenda zaidi?
Yote.
Yote mazuri.
Yote mazuri.
Mzee Dalali, mkiwa Meja Isamuhyo, Simba imecheza vizuri mpaka mmefika hapa.
Naam.
Mmekuja katika uwanja wa KMC ambao mpinzani wenu pia yuko hapa. Simba imecheza vizuri mechi ya kwanza na mabao 4. Kuna tofauti yoyote unaiona kwenye viwanja hivi hasa baada ya kuhamia hapa KMC?
Kwanza sisi uwanja wetu ulikuwa wetu.
Hivi?
Ulikuwa uwanja wa Simba.
Wao wanasema kuja hapa Kuja hapa
Alafu tukahamia kule. Na uwanja wa serikali.
Eh.
Kila mtu anataka atapata.
Lakini ndio alikuwa mwanzo kuja hapa.
Sisi wa kwanza.
Msimu huu.
Sawa, lakini wenyewe nani sisi?
Mlikuwa wa kwanza hapa mkaondoka.
Toka mwaka jana, yani toka mwaka jana. Kwa hapa sasa uwanja wetu wa nyumbani.
Wao wanasema kuja hapa ndio mwanzo wa kupoteza ubingwa.
Wao.
Nyinyi hapo yani kuacha ubingwa.
Kila mtu anavuta kama kwake, si ndio? Sawa. Haina shida. Wasikimbie wao. Lakini nasikia nakwenda Mwanza. Nasikia naenda Mwanza.
Naenda Simba. Wao.
Wao.
Wanahamia Mwanza.
Sio kuhamia, nasikia lakini sina uhakika. Nakwenda Mwanza.
Wanakimbia.
Sijui.
Watu wanaweza tukashuhudia wakawakimbia hapa KMC.
Sio kukimbia bwana. Viwanja vyote si vya sio kucheza. Hadi mapenzi yao. Nasikia, sina uhakika.
Sasa chini ya kapeti.
Wewe unasikia tu.
Nasikia.
Wanaenda Mwanza.
Sina masikio.
Mechi ijayo hapa.
Sijui katika ligi sijui.
Mechi ijayo Oh.
Zilizobaki.
Zilizobaki.
Sijui hizo. Lakini nasikia.
Na wakienda huko?
Nasikia na TRS na kitu kama hivyo.
Na wakienda huko?
Si kwao vile vile, si uwanja wao.
Pengine wataka
Hata sisi uwanja wetu. Yaani viwanja vyote hivi ni timu hii, timu ambayo inashiriki ligi kuu. Yote vyetu. Kama Azam, kama wote si viwanja vyetu. Viwanja vya Tanzania, si ndio?
Dalali, tangu amerudi sijai kupata siku kumzungumzia Mwamba Lusaka Chama, kijana wako.
Kwanza mimi toka tufunge na Berkane sijaongea na mtu yoyote.
Ndio maana
Ni wote mashahidi, si ndio?
Ndio,
Ndio leo mimi naongea na nyinyi, mna bahati sana kwa elimu.
Kwa bahati tumeikosa.